Naomba sasa nikukabidhi rasmi mambo yafuatayo ambayo yatawezesha uendeshaji wa shughuli za kila siku za Shirika la Uvuvi Tanzania ni TAFICO. Moja, kukabidhi management ya TAFICO yenye watumishi 11 kwa sasa hivi. Kati ya watumishi hao, watumishi sita ni wale ambao wamehamishiwa TAFICO kwa kibali cha Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais ya Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na watumishi watano ni wale ambao Katibu Mkuu wa Uvuvi aliwahamishia huko. Kwa hiyo management sasa hivi na watu 11. Pili, ni nyaraka za majengo ya shirika yaliyopo maeneo mbalimbali hapa nchini kama ifuatavyo: mkoa wa Dar es Salaam, lile jengo la makao makuu kule Rasi Mkwavi, lakini kuna apartment zile tatu zilizopo Upanga, ile nyumba moja iliyoko Mikocheni, nyumba moja iliyoko Kurasini Beach, ghala moja lililoko Keko na majengo matano ya Rasi Mkwavi Kigamboni. Majengo mengine ni yale yaliyoko Tanga, Bagamoyo, Kilwa, Msimbati kule Mtwara, Mwanza na Kigoma. Namba tatu, naomba nikabidhi miundombinu chakavu haifanyi kazi. Miundombinu chakavu ambayo iko kwenye mipango ya Wizara ya Ukarabati inayojumuisha gati la kuegeshea meli lililoko kule Rasi Mkwavi Kigamboni, mtapata muda wa kuliona leo, mitambo ya uzalishaji barafu, ghala la ubaridi la kuhifadhia samaki yani cold storage facility, na chelezo slipway kwa ajili ya ukarabati wa vyombo vya uvuvi. Namba nne, nikabidhi miradi iliyoko ndani ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ya uvuvi yani AFD na programu ya maendeleo ya uchumi na maendeleo ya jamii ESDP. ESDP ndio ile ya Japan na AFD ni ile ya meli nne zile za IFAD. Kwa hiyo mtaelezwa mpango ulipofikia. Lakini vile vile ni kukabidhi nyaraka za muundo wa Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO wenye vitengo 10 na ofisi moja. Namba sita, kukabidhi bajeti ya shirika iliyoidhinishwa na Bunge ya shilingi milioni 407 ya kutekelezwa hadi kufikia mwezi Juni 2023. Alafu namba saba ni kukabidhi rasimu ya nyaraka muhimu za shirika ambazo zinatakiwa kukamilishwa na kuliwezesha shirika kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ambayo ni rasimu ya kanuni ya fedha financial regulations, rasimu ya kanuni ya masuala ya watumishi staff regulations, rasimu ya muundo wa maendeleo ya utumishi scheme of service, rasimu ya orodha ya kazi yani job listing, rasimu ya maelezo ya kazi ya watumishi job description, mpango mkakati wa miaka 5 wa taasisi yani strategic plan na mpango wa biashara wa shirika yani business plan. Na namba nane, kukabidhi mpango kazi wa utekelezaji wa shughuli za TAFICO kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 22 hadi tarehe 30 Juni mwaka 23, mwaka wa fedha. Namba tisa ni kukabidhi establishment order ya TAFICO ya mwaka 1974 ambayo inatakiwa kuhuishwa ili kuendana na mazingira ya uendeshaji wa sasa pamoja na rasimu ya establishment order iliyorejelewa ambayo imeshawasilishwa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kuhuishwa. Na mwisho namba 10, vile vile yapo hapa mashauri ya mali za TAFICO yaliyoko mahakamani. Kwa hiyo nakukabidhi na mzigo wa ili kurudisha zile mali ambazo zina dispute. Baada ya maelezo haya mafupi, mwenyekiti, naomba sasa uridhie kupokea taarifa hii na kuikabidhi kwa management ya TAFICO kwa utekelezaji.
Kwa niaba ya wajumbe wote wa bodi, napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, kwa kuwateua wajumbe hawa kujiunga na mimi katika bodi ya kusimamia na kuongoza hili shirika. Na kwa niaba ya bodi pia nishukuru sana wizara kwa kulisimamia hili shirika. Katibu mkuu alikuwa kama vile ndiye meneja mkuu wa TAFICO kwa upande mwingine, kwa sababu alikuwa ameweka jicho lake kwenye hii taasisi on a day to day basis. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana, na tunaomba katika nafasi yako na katika nafasi uliopo uendelee kutusimamia na kutushika mkono.